Unaona mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo utakuwa si your friendly game anymore. Kuna kombe hapa. Na ukileta kombe mambo ni
Tofauti.
you know? Mambo ni tofauti kweli. Kuna kikosi kizuri pia, kuna wachezaji wapya tu masajili yetu. Kuna kiungo maridadi sana kutoka Burundi, anaichezea timu ya taifa ya Burundi, anaitwa Abedi Bigirimana. Kuna second top scorer of Congolese Premier League. Mnajua ligi ya Kongo mnaifollow sana kwa sababu mna wachezaji wetu wengi wa kutoka Kongo wanakuja Tanzania na waperform vizuri.
Wachezaji.
Na kuna Boka, sini Boka, Max Nzengeli.
Ndiyo, Boka, Maxi.
Na sisi pia tulileta second top scorer wa ligi ya Kongo. Anaitwa jina lake limepanda.
Limepotea kidogo.
Mtakata, si kweli?
Ndiyo, hata usijali.
Ni
Na tuliambiwa huyo mlikuwa mmegombania na Simba. Mlimzidi wapi Simba mnyama?
Ha? No. Acha kwanza nikumbuke jina lake. Anaitwa Bing Belo Shadrack. Mtani help, mtanisaidia mkate, si kweli?
Ndio.
Ah, okay.
Usijali.
Bing Belo Shedrack.
Kuna striker kutoka Congo, second top scorer, anaitwa Bingi Belo Shadrack. Ni mchezaji mzuri sana. So ikikuwa hivyo mambo ashabadilika. Tunajitayarisha kwa mchezo mzuri.
Lakini kwa asilimia nyingi wachezaji ambao mnaenda kukutana nao hamjafanikiwa kuwafahamu hao wapya ambao wamesajiliwa wakina Ekua Boyeli, manake wewe uliwaona kwenye Kariakoo Derby ni wakina Pacome, Max Nzengeli. Hauoni hii kama mtapotea kwenye mechi ya kesho?
Kiukweli Yanga pia ilikuwa mazoezini kama sini wiki moja. Walicheza mchezo mmoja wa kirafiki. Sisi tulikuwa mazoezini kama mwezi mzima na tulicheza mchezo ya kirafiki kama tatu. So it's different. Boyeli mimi nilikuwa mwandishi wa habari, ni afisa habari, lakini na follow kila pasi, eh?
Nafuatilia, ndio.
Nafuatilia sana. Najua mko na Young Africa iko na Celestine Ekua, namjua Dumbia, namjua Musa Barakonte.
Wote hao.
I talk to my coaches. I sit back and ninazungumza na makocha yangu. Tuliwa show what they can do. Yanga is a good team, lakini pia Rayon Sports is a good team and we are home. Dimba litajaa watu 45,000 watakuwa hapa kesho. Msijali, mkuje, ni festival kweli.
Kwa hiyo tutegemee dimba hili kuwa full house kwa sababu umesema kuna tiketi bado zingine hazijamalizika.
Yeah, we are on now 70 something percent. Culture ya hapa washabiki wananunua maticket kwa last day, kwa siku ya mechi, si unajua tuko sure 100%.
Siku ya mechi. Kwa huku kwenu siku 3 tiketi zinaisha, hamna.
Kweli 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 kweli. Kesho dimba litajaa, msijali.
Zungumza na mashabiki ambao wanasafiri kutokea Tanzania kuja hapa.
Mashabiki wanakuja kutoka Tanzania mpaka hapa. Acha kwanza niwaambie karibu. Wakuje. Rwanda is a very good country, very clean, you saw it. And lakini kufunga mambo atakuwa ngumu. Wakuje waisaidie Yanga, waipongeze, wakuwe nyuma yao, lakini kufunga mambo yatakuwa different.
Lakini magoli haiwezekani.
Haiwezekani. Mchezo wa kesho washabiki wa Yanga wakuje wa enjoy country, nchi ya Rwanda, na Ally Kamwe pia alivisema ni wanakuja kwenye mchanga, wanakuja hataki mchanga kwenye beach, something like that.
Wanakuja baharini.
Baharini, eh? Yanga is doing something like vacation. They are in vacation holidays, but football it's different.
Kushinda vigumu.
Vigumu sana. Na nataka kuwauliza na mimi pia, Haruna Niyonzima damu na muamini kweli? He is a big star here, na mtaniambia kwamba Haruna Niyonzima is a big star Tanzania. He is?
Ndio. Ndio,
Ndio.
He is a homegrown player in Rayon Sports.
sana sana.
He's like the time he started playing, mwaka alianza chezea timu ya taifa, alikuwa kwenye Rayon Sports.
Rayon Sports.
So he's our player too, ni mchezaji wetu, tunamtakia kila la heri. Akikuja Tanzania Mumpatie karibu, si kweli?
Na amesema kesho atakuwepo kuangalia timu zake zote mbili.
Tutamtambulisha kama legend. Mwambie watu wa Tanzania kwamba wakiangalia mchezo kwenye TV, Haruna Niyonzima atatambulishwa kama legend wa timu zote mbili.
Tunamuita kule baba mzazi.
Baba mzazi kweli. Hapa tulimuita Fabregas. Fabregas ni jina lake la hapa.
Aha, sawa sawa.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ni mchezo utakuwa sio friendly game anymore. Kuna kombe hapa. Na ukileta kombe mambo ni kuvudi. You know? Mambo ni tofauti kweli. Kuna kikosi kizuri pia, kuna wachezaji wapya tu masajili yetu. Kuna kiungo maridadi sana kutoka Burundi, anaichezea timu ya taifa ya Burundi, anaitwa Abedi Bigirimana. Kuna second top scorer of Congolese Premier League. Mnajua ligi ya Kongo mnaifollow sana kwa sababu mna wachezaji wetu wengi wa kutoka Kongo wanakuja Tanzania na waperform vizuri. Na kuna Boka, sini Boka, Maxi Nzengeli, you know. Na sisi pia tulileta second top scorer wa ligi ya Kongo. Anaitwa jina lake limepanda.
Limepotea kidogo.
Mtakata, si kweli?
Ndio, hata usijali.
Na tuliambiwa huyo mlikuwa mmegombania na Simba. Mlimzidi wapi Simba mnyama?
Ha? No, acha kwanza nikumbuke jina lake. Anaitwa Bing Belo Shadrack. Mtani help, mtanisaidia mkate, si kweli?
Ndio.
Okay.
Bing Belo Shadrack.
Kuna striker kutoka Congo, second top scorer, anaitwa Bingi Belo Shadrack. Ni mchezaji mzuri sana. So ikikuwa hivyo mambo ashabadilika. Tunajitayarisha kwa mchezo mzuri.